Na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uwezo wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Kwa maneno mengine, Mungu awafungue macho yenu, mioyo yenu, mjue vile yeye alivyo ndani mwenu, alivyo na nguvu. Mjue kwamba aliyemo ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtambue kwamba Mungu kule kumfufua Yesu kutoka kwa wafu na kumpandisha juu ya kila jina linalopita, juu ya viti vya enzi na usultani na mamlaka na madaraka yote, amemweka juu kwa ajili ya kanisa, mpate kujua kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba mbinguni juu ya kila kitu. Kumbe ni kwa ajili ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila kitu maishani mwetu kinaanza na maono. Nimekwambia maono ninayozungumza hapa ni nini? Kufahamu mambo kama Mungu anavyofahamu. Mtazamo wa kimungu. Kila kitu maishani mwetu kinaanza na sisi kuwa na mtazamo wa kimungu. Yesu akiwa na mtazamo wa kimungu, alipofika kwa watu anawaona wengi wasioamini, wengi wakifanya mambo ya hovyo hovyo, anawaambia wanafunzi wake, hawa wamepotea, ni kondoo waliopotea, hawana mchungaji. Ningekuwa mimi na wewe tumewaona wale, tungesema ni walevi, wamelewa, na tukianza kuwahubiria namna hii, ndio maana mnalewa, ona mlivyojichafulia. Lakini Yesu anaona hawana mchungaji, ndio maana wamepotea. Wangepata mchungaji wasingeenda. Huo mtazamo ndio Yesu anataka tuwe nao, na ndio Paulo anaowaombea kanisa. Haleluya.